Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jaddid alayya hadithahu ya hadi fahadithuhu yajlu al-qulub as-sadi. Jaddid alayya hadithahu ya hadi fahadithuhu yajlu alqulub as-sadi. Jana usiku tumelala na alhal sisi tuamtaja na tuamsifu Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asubuhi mapema tumeamka na alhal sisi tuamsifu na tuamtaja Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha tumekuja hapa kumsifu na kujifundisha namna ya kumpenda Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanazioni wetu wametuwekea qasaid, wametuwekea khutab, wametuwekea kalimat, wametuwekea wazee hawa kwa ni mifano wetu namna ya kumsifu na kumpenda Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini tusimpende Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na alhal yeye mwenyewe ametuonyesha mahaba ni namna gani? Amewapenda wake zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amewapenda wajukuu wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amempenda Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, amependa umma yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amempenda mzee, amempenda mtoto, amewapenda masahaba zake wote. Na mifano haraka haraka tuyapitieni. Alimpenda Sayyidatna Khadija radhiyallahu anha mapenzi ambayo kwamba hayana misho kabisa, mpaka wake wake walikuwa wakiona ghira. Sayyidatna Aisha asema ma ghirtu ala ahadin ghirati li Khadija, nilikuwa sina ghaira mimi ghira kolko ghira ambayo kwamba wivu kolko wivu ambao kwamba nimeona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa wamtaja Sayyidatna Khadija usiku na mchana, usiku na mchana akimtaja Sayyidatna Khadija radhiyallahu anha, na alhali yeye amekufa. Alikuwa ana alqalbu alwafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatna Khadija amemfanyia zema ndio akampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mimi na wewe tukimfanyia zema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukimtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi'lan wa haqiqatan atakupenda wewe na atanipenda mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimpenda Sayyidatna Aisha alipoulizwa, mtu ambao kwamba wampenda sana wewe ni nani ya Rasulullah? Akisema Aisha. Akamwambia sasa tukuulize wanawake, wanaume wampenda nani? Qala abuha, nampenda babake mimi, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ampende Abu Bakr as-Siddiq? Kwa sababu Abu Bakr as-Siddiq amefanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya kazi, mali yake, nafsi yake, roho zake, watoto wake wote ametoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alimpenda Al-Hasan wal Hussein Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, mimi nampenda huo Hasan na Hussein, na wewe ya Allah mpende huo Hasan na Hussein. Alimpenda Abu Bakr as-Siddiq, alimpenda Umar al-Faruq, alimpenda Uthman ibn Affan, alimpenda Ali al-Murtada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hakuwapenda tu ovyo ovyo hivi, amewaona wamefanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tukifanya kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kazi yako na kazi yangu, atatupenda kesho siku ya Kiyama, tutakuwa karibu na yeye Al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mungu ataona amali yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona amali yako, na almu'minun wale wema wataona amali yako. Al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam amependa umma yake, amenipenda mimi, amekupenda wewe. Siku hiyo ameketi na sahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ishtaqtu ila ikhwani, mimi nina shauki zaidi na ndugu zangu, ndugu zangu. Masahaba wakamwambia, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwa nini sisi si ndugu zako ya Rasulullah? Akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, ikhwani qaumun yatuna min ba'di, ni watu ambao kwamba watakuja baadi yangu, Atatamani moja katika hao kuniona mimi hata kwa bimalihi wa nafsi. Moja katika wao atatamani kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi yake na mali yake. Ni sisi sasa. Kila moja hapa yuaruka, yuatoa kasida, yuatoa mawaidhi, yuafanya kila kitu na yuatamani kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari sote kutoa mali yetu, kutoa nafsi zetu, kutoa kila kitu, lakini tumwone tu Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Sasa tukitaka kuishi pamoja na Alhabib hapa, tukumwona hapa duniani, pengine tutamwona, lakini mpaka sasa ukitaka kesho kuishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam, kuishi karibu na yeye kabisa, nyumba yako ni hii na nyumba ya Alhabibu Almustafa ni hii, villa yako ni hii na Alhabibu Almustafa ni hii, wataka hivyo vitu vidogo vidogo tu. Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam akwambia, ana wakafilul yatimi fil jannati kahatain, mimi na mtu yote ambaye kwamba atamwangalia mtoto wa kiyatima kesho siku ya Kiyama tutakuwa kama hizi vidole viwili, asababatu walwusta, hizi vidole viwili. Wataka kuishi na Mtume, Mungu amekupatia uwezo, mwangalie mtoto wa kiyatima. Hukupata uwezo, wataka pia kuishi na Mtume, huna uwezo. Lakini kitu kingine cha sahali sana, aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati aktharukum alayya salata, mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi sana kesho siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba yanasalia mimi usiku na mchana, wewe una kazi nyingine. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulimi wako umeifundisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wanazioni wetu wametufundisha, wametuwekea haya mawalid ili kujifundisha kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuzidini kumsalia mtume, tutafika kwa Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam kwa njia nyepesi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.